Mwanaume anapomfungulia mwanamke biashara huwa anamfungulia kwa malengo mazuri tu. Lengo la kwanza ambalo mwanaume huwa anawaza kwamba sasa hivi nikimwezesha mke wangu naye pia awe na biashara, tutazidi kushirikiana kwenye maisha yetu, mimi na mke wangu tutasaidiana kusongesha gurudumu la maisha yetu mbele. Anajua kwamba tutaishi kwa ushirikiano na kuna vitu ambavyo mke wangu atanipunguzia. Yani anategemea kwamba mwanamke atakuwa ni mtu anayejiongeza, kuna vitu na matumizi madogo madogo ya nyumbani mwanamke atakuwa anayakilia mwenyewe. Mfano, mwanaume anatarajia kwamba mwanamke hatomdai hela ya mkaa, hatomdai hela ya mafuta, hatomdai hela ya chumvi, hela ya sabuni. Anajua kwamba mke wangu hivyo vitu vidogo vidogo atakuwa anaweza kuclear kwa sababu ni msaidizi wangu. Wanaume wao wanavyoishi huwa wanajua kwamba maisha ya ndoa ni ya kwetu wote, na ndio maana wanaume wengi huwa hawaishi kwenye maisha ya ndoa akiwa wabinafsi. Anajua kabisa ninatafuta kwa ajili yangu mimi na mke wangu na watoto wetu. Na lengo la pili ambalo mwanaume huwa anafungua biashara kwa mke akilitarajia, huwa anatarajia kwamba hata siku ikionekana kuna mtikisiko upande wake yeye, mke anaweza kukava hiyo nafasi kwa sababu na yeye kiuchumi atakuwa yuko sawa. Kwa hiyo meli haiwezi kuzama, atabaki mmoja ambaye pengine yuko sawa na wote wataegemea kule, maisha mengine yataendelea. Na lengo lingine linalosababisha mwanaume amfungulie mwanamke biashara, huwa anategemea kwamba atapewa heshima ya pekee kutoka kwa mke, kwa sababu mwanamke ataona mwanaume wake ni mtu mwelewa ambaye ameamua kumwezesha yeye kiuchumi. Kwa hiyo anatarajia kwamba mwanamke ata appreciate kile kitu kwa namna kubwa, huwa hatarajii kama kuna mambo mengine yatajitokeza. Na kitu kingine, hii sababu kwa kweli ipo na inatakiwa tu niitaje. Wanaume wengi huwa wanawafungulia wake zao biashara ili kuwafanya wawe watu ambao wanazoea kupambana, kwa sababu anafikiria. Mwingine huwa anafikiria kwamba pengine kesho nikapata ugonjwa au nikawa sipo tena kwenye familia. Kwa hiyo nikimtengenezea mke wangu msingi wa yeye kuwa mtu ambaye na yeye pia anajua kupambana kiuchumi, anajua kusimamia maisha, anajua kabisa maisha yataenda kwa sababu anajua kutafuta pesa na atakuwa ni mtu ambaye anajua kupangilia mambo. Kwa hiyo hakuna kitakachoshindikana nitakapokuwa sipo. Lakini kuna hasara huwa zinajitokeza kwa baadhi ya wanawake baada ya wanaume kuwafungulia biashara. Wanawake wengine wakishafunguliwa biashara huwa wanaanza kuchukua hiyo kama fursa ya wao kujitoa kwenye kifungo. Yani anaanza kuona ndoa ni kifungo, kwa hiyo kwa kuwa tayari anajiweza kiuchumi, anatamani kuvunja taasisi yenyewe. Ndani ya nyumba kauli ya kusema sisi kwa mwanamke huwa inapungua baada ya kupata. Baadhi yao huwa anaanza kuwa na umimi, anakuwa mbinafsi. Ile pesa anaiona ni kwa ajili yake, biashara ni kwa ajili yake, haihesabii tena kama maisha ni ya kwao wote wawili, yeye na mumewe, kwamba wanatakiwa wapambane kusongesha gurudumu la maisha mbele. Na hasara nyingine ambayo huwa inajitokeza kwa baadhi ya wanawake baada ya kuwezeshwa kiuchumi, huwa wanaanza kutaka kushindana na waume zao. Wanataka kushindana nani ana mamlaka, nani ana nguvu, nani anaweza kuongea nini na nani hawezi kuongea nini. Yaani mwanamke naye anataka ukuu wake udhihirike kwa sababu anaona mimi nina kitu pia, kitu ambacho mwanaume anacho mimi ninacho pia. Na kwa bahati mbaya wanaume wengi wanavyotarajia kwamba pengine siku akiwa yeye hana, mwanamke anaweza kusababisha maisha yakaendelea bila lawama, inakuwa tofauti. Mwanamke anaweza akasaidia kitu kwenye familia, lakini ikawa ni kama matangazo, ikawa ni sehemu ya kumtangaza mwanaume kwamba hawezi chochote, mimi sasa hivi ndio nayesimamia familia, mimi ndio nayefanya nini. Yaani wanawake wengi huwa wanasahau kwamba sababu ya yeye kufikia alipofikia ni mwanaume wake kukunjua moyo kwamba mke wangu kaa hapa ujishughulishe. Mwanaume wake ameamua kumpa hiyo fursa kwa wema. Wengine huwa wanasahau hilo, wanaanza kumuona mwanaume ni mjinga, pengine yeye atakaposhuka halafu yeye mwanamke abaki juu. Yaani mwanaume akishuka kiuchumi na yeye mwanamke akawa amebaki juu na yuko vizuri kiuchumi, mwingine anaanza kuchukua hiyo kama fursa ya kumdharau mumewe. Na hasara nyingine ambayo huwa inajitokeza kwa baadhi ya wanawake, huwa wanaanza kuwa na utovu wa nidhamu kwa waume zao. Huwa wanapunguza heshima na utii kwa waume zao. Unakuta mwanamke mwingine akishakuwa na kazi, yeye ni mtu wa kuchelewa nyumbani na hataki kuulizwa kuhusiana na hilo. Lazima ajitetee kwamba mimi nina kazi. Anasahau kwamba anatakiwa kuwahi nyumbani kwa sababu yeye ni mama wa familia na yeye ni mke kwa mume wake. Mwanamke mwingine yeye akishakuwa na kazi, akili zake zote anazihamishia huko kwenye utafutaji, hawazi chochote kuhusiana na masuala ya yeye kuwa mke na mama wa familia. Kwa hiyo baadhi ya wanaume huwa wanajuta, anajikuta amefanya hicho kitu hakijaleta faida, kimeleta hasara. Kitu kingine ambacho huwa kinajitokeza kama hasara kwa wanawake baada ya kuwezeshwa kiuchumi ni wanawake wengi kuanza kuwa na dharau kwa waume zao.
Baadhi ya wanawake yeye akishajiweza kiuchumi anaanza kuona mwanaume wake kama hana umuhimu kwenye maisha yake, anaanza kuwa na maamuzi yake yeye binafsi, anaona yeye anaweza kufanya chochote kwa sababu pesa ni za kwake. Kwa hiyo wanawake wengi huwa wanaharibu hii trust na wanawafanya wanaume wajute sana kuwafungulia biashara. Badala ya mwanaume kuona biashara imekuwa kama fursa ya kusaidiana yeye na mke wake kusongesha gurudumu la maisha mbele, anaona kama biashara imekuwa ni sababu ya kuja kuvunja familia, imekuja kuvunja ndoa yao. Kiukweli baadhi ya wanawake huwa wanavunja na ndoa zao kabisa, na wengine wakipata fursa wakienda huko makazini wanadanganyika na watu wengine. Wengine wakienda huko makazini wakibahatika kuwa na pesa kuliko wanaume, wanaanza kuwashusha wanaume, wanataka wawe na sauti ndani ya nyumba, wanataka wanaume wawe wanyenyekevu kwa sababu pengine hawana chochote. Kiukweli haya mambo yanawaumiza sana wanaume kwa sababu wanapofungua biashara kwa ajili ya wake zao huwa hawatarajii haya yatokee. Kwa sababu ulimwengu sasa hivi ulipofikia, wanawake wengi wanaonekana ni watu ambao wananyimwa fursa na wanaume. Kwa hiyo baadhi ya wanaume wao huwa wanajitahidi kujitoa kwenye hiyo lawama, isionekane kama anamnyima fursa fulani mkewe. Kwa hiyo anampa uhuru, mke wangu fanya unachoweza, kama ni biashara anaweza akampa mtaji akafanya nini. Lakini kwa bahati mbaya ni wachache sana ambao hicho kitu huwa kinawapa faida. Ni wachache sana ambao wanawake zao wakishapata kazi ama biashara huwa inakuwa ni sababu ya familia yao kuendelea kuwa na ushirikiano mzuri. Wengi wao ndoa huwa zinafika mwisho, wengi wao huwa wanabadilika kwa sababu mwanamke, yani baadhi ya wanawake wao huwa wanaona kuishi kwenye maisha ya ndoa ni kama wananyonywa, ni kama wanakandamizwa, ni kama wanapotezewa wakati, ni kama wanashushwa. Kwa hiyo mwingine anaona kama nikishakuwa na pesa nijitafutie uhuru wangu kwa sababu hakuna kitu nitakachoshindwa. Sasa nataka nikwambie namna ya wewe mwanamke kuishi baada ya kuwa na kazi au biashara, mumeo amekufungulia biashara. Cha kwanza, wewe uendelee kuwa mke kwa mumeo, endelea kuwa mke. Mwanaume wako asione tofauti yoyote kwamba baada ya kumfungulia mke wangu biashara yamekuwa haya, imekuwa dharau, yamekuwa majuto. Aone tu kwamba ni kitu cha kawaida. Mwanaume awe proud na wewe. Na kingine, wewe mwanamke ukifunguliwa biashara, elewa kwamba unapofika kwenye mlango wa geti lako kuingia ndani, wewe kama mtu wa biashara, biashara zako unavulia pale mlangoni, vyeo vyako unavulia pale mlangoni, ndani ya nyumba unaingia kama mama na mke. Mambo ya kazini unatakiwa kuyaacha huko huko, mambo ya kwamba wewe una uchumi mzuri unatakiwa uyaache huko huko. Huku ndani uendelee kuwa mke kwa mume wako na kuwa mama wa familia vizuri kabisa. Na kitu kingine ambacho wewe mwanamke unatakiwa ukifanye pale inapotokea kuna kitu ambacho inatakiwa wewe usaidie, saidia kwa moyo bila kuwaza kwamba hiki kwa nini mimi nitoe na ukaanza masimango, kwa sababu maisha ya ndoa ni maisha ya kwenu wote. Isionekane kama wewe ukifanya kitu ndio ajabu sana kwenye familia na mwanaume akifanya yeye ni sawa. Hapana, maisha ya ndoa ni ya kwenu wote. Kama mwanaume amefanikiwa kuwa mtu ambaye yeye ana utu na anafikiria kuhusu wewe na akakupa fursa, isiwe sababu ya wewe kumuona mjinga. Isiwe sababu ya wewe kuona ukifanya kitu kama ni cha ajabu, kwa sababu kumbuka, umewezeshwa na yeye mwenyewe mumeo, hiyo biashara umewezeshwa na mumeo. Kwa hiyo isiwe sababu wewe unapofanya kitu kwenye familia, chukulia kwamba na mimi nimefanya kwa nafasi yangu, nimetoa usaidizi wangu kama msaidizi. Isionekane kama umefanya kitu cha ajabu kwenye maisha na ukaanza kumuongelea mke wako, ukaanza kumuongelea mume wako vibaya kwa watu wengine, ukaanza kumtangaza, ionekane kama mwanaume wako hajiwezi. Na kitu kingine ambacho wewe mwanamke unatakiwa kukifanya, kuwa na kazi isiwe sababu ya wewe kusahau majukumu yako kama mke. Nafasi yako kama mke inatakiwa uendelee kuisimamia hata kama una kazi. Ujue kabisa kwamba kama nina mazoea ya kumfulia mume wangu nguo, niendelee kumfulia. Kama ninampikia mume wangu, niendelee kumpikia. Vitu vyote ambavyo umezoea kumfanyia mumeo na mumeo amezoea kuvipata kutoka kwako, visikatishwe kwa sababu ya wewe kuwa na kazi. Kwa sababu wanaume wengine huwa wanajuta, unakuta inafika kipindi chakula cha mke kula inakuwa ni kazi. Habahatiki kupata hiyo bahati. Mke akirudi yeye anadai amechoka, hataki kujishughulisha na majukumu ya kusimamia nafasi yake kama mke na mama wa familia. Anaacha, kama ni binti atafua nguo, atafanya nini. Hivyo vitu havifai kwa wewe mwanamke. Kama umepata fursa ya mume wako kukuruhusu ufanye kazi, nafasi yako kama mke kwenye familia na kama mama isipotee, ibaki pale pale. Kitu kingine ambacho wewe mwanamke unatakiwa kukifanya, appreciate kitu ambacho mwanaume amekufanyia. Usimfanye mwanaume ajute, eh? Hata kama unajiona kabisa una mafanikio, mwambie mume wako kwamba mume wangu, nashukuru kwa kuwa wewe ulinifungulia fursa mpaka leo hii niko hapa.
Asante sana kwa kuwa wewe ndio sababu ya mimi kuwa hapa leo. Hiyo inamfanya mwanaume ajisikie vizuri, aone kwamba kumbe alichokifanya bado anaonekana yeye ndio sababu kitu kilichotokea kwenye maisha yako. Isionekane kama wewe umejipambania peke yako. Mpe nafasi na yeye mwanaume ajisikie vizuri kwamba kile nilichokifanya kwa mke wangu bado ana appreciate na anajua nafasi yangu kwenye hili jambo lililofanyika kwenye maisha yake. Kitu kingine ambacho wewe mwanamke unatakiwa ukifanye baada ya kuwa na kazi ama biashara, heshima kwa mumeo, utii na unyenyekevu uendelee kuwa vile vile. Muonyeshe mumeo kwamba biashara ni sehemu ya maisha tu, kwamba mimi ninaweza kupata pesa nikafanya nini, lakini nafasi yangu haiwezi kuchukuliwa na pesa. Mwambie nafasi yako haiwezi kubadilishwa kwa sababu ya pesa. Nafasi ya mume wako pia huwezi kuivua kwa sababu ya wewe kuwa na uchumi. Muonyeshe mwanaume kwamba yeye bado ataendelea kusimama kama baba wa familia kwenye nyumba yenu hata kama wewe una uchumi pia. Na kitu kingine ambacho inatakiwa ukifanye wewe mwanamke, uwe ni mtu ambaye unamshirikisha mumeo kwenye kila hatua za hiyo biashara inavyokwenda. Yaani kama mumeo yeye alihusika au yeye ndio aliyetoa mtaji, usimnyime mwanaume fursa ya kutaka kujua kwamba kipi kinaendelea kwenye hiyo biashara, kwa sababu na yeye ni pati ya hiyo biashara. Wanawake wengi sana huwa mnakosea baada ya kuwa mmefunguliwa hizo biashara, unaanza kuwa mbinafsi, hutaki mwanaume wako ajue mahesabu yoyote wala faida unazopata wala chochote unachokiingiza. Kama biashara ni ya kwako, hiyo ni haki yako wewe kuchagua kama je, nimshirikishe mwenza wangu au niamue mwenyewe. Na kitu kingine ambacho wewe mwanamke hutakiwi kukifanya ni kuanzisha miradi ya siri. Kuna baadhi ya wanawake wakishapata pesa inakuwa ni shida, unaanza kujenga nyumba kwa siri, unanunua viwanja kwa siri, unafanya nini kwa siri. Huo ni ubinafsi, haitakiwi uishi maisha ya namna hiyo. Ili maisha yenu ya ndoa muishi kwa kushirikiana vizuri, hakikisha na wewe ni mtu ambaye unamshirikisha mumeo kwenye kila jambo. Asikuone umekaa kama tapeli, asione kama una dalili za wizi, aone kabisa kwamba nimemfungulia mke wangu biashara, amebaki kuwa kama msaidizi wangu, tunasaidiana kujenga maisha yetu. Isionekane kama wewe ukishapata pesa unaanza kuwa na umimi, ubinafsi, unajenga vitu vyako peke yako. Kumbuka hayo maisha mnayoyajenga hapo ni kwa ajili yenu nyinyi na watoto wenu kiujumla. Wanaume hicho kitu huwa wanakijua, na ndio maana akijenga nyumba hawezi kuficha. Anajua ni ya familia, anajua kwamba ni ya wewe mke, yeye pamoja na watoto. Sasa wewe ukianza kufanya project nyingine huko kwa siri, unanunua viwanja kwa siri, unajenga nyumba kwa siri, unafanya nini kwa siri, hii itamtengenezea mwanaume majuto kuona kumbe fursa aliyokupa imesababisha yeye aonekane mjinga, imesababisha yeye umuhimu wake uanze kupungua kwenye maisha yako. Wanawake wenzangu, naomba niwaambie kitu kimoja. Biashara, kufunguliwa biashara ni fursa tu ya mwanaume kutaka akili yako kama mwanamke ichangamke, kutaka uwe na chochote unachokifanya kwenye familia, kutaka upunguze muda wa kuwa unapoteza muda kwenye umbea umbea na nini. Anatamani uwe mwanamke mpambanaji, walau na wewe uwe una chochote. Anatamani upate uzoefu kwamba hata siku moja ikitokea tatizo wewe usimame kama mtetezi wa familia. Lakini kwa bahati mbaya wengi wenu hili huwa mnalivunja na mnawafanya wanaume wajute kufanya hivyo. Na sasa hivi tulipofikia, wanaume wengi kulifanya hilo wanahofia kupoteza wake zao, kwa sababu wanawake sasa hivi tumekuwa ni watu ambao tunabadilika na watu ambao tunatafuta mno uhuru. Tunaona kama ndoa ni gereza. Lakini mimi nakwambia ukipata mwanaume mwelewa ambaye amekufungulia biashara, maana yake huyo ni mwanaume mwelewa sana sana sana, na amefikiria vitu vingi, na pengine unakuta amefungua biashara, amekuwekea mtaji wa kutosha, amewekeza pesa zake kwako. Usimkatishe tamaa, usimfanye ajute, usimfanye hilo swala libaki kama historia kwenye maisha yake, kwa wewe kuvunja ndoa yenu, kwa wewe kuondoka kwenye maisha yake. Kiukweli wanaume wengi sana huwa wanajutia baada ya kuwa swala hilo limejitokeza kwenye maisha yake. Wewe kama mwanamke, jua kutofautisha kwamba kila kitu kina nafasi kwenye maisha yako. Usije ukafikiri kwamba kuna kitu hakina nafasi kwenye maisha yako na kuna vitu ambavyo vina umuhimu zaidi kwenye maisha yako. Kila kitu kina umuhimu wake kwenye maisha yako. Familia ina umuhimu, pesa ina umuhimu, kila kitu kina umuhimu tofauti tofauti. Usimuumize mumeo na ukamfanya ajute kwa sababu amekufungulia biashara. Wanaume wengi wanapofungua biashara huwa wanaangalia faida, kwamba nitafaidika na hiki. Bahati mbaya wengi wenu huwa mnawavunja mioyo kwa kuwafanya wao waonekane ni wajinga kwa kile walichokifanya.